Asirudi kwa Dulla Makabila.
Lakini Dulla inaonekana
Akitaka brand yake itulie vizuri, asirudi kwa Dulla Makabila.
kwa mara nyingine tena umepata ubalozi. Pengine wanatazama nini kwako?
Kikubwa ushawishi ambao ninao.
Okay.
Alafu userious. Mimi ukiachana na ushawishi, userious, na kuwa smart. Kuwa na timetable ya kufanya kazi, discipline. Kwa hiyo ni vitu ambavyo napenda mtu anapotoa fedha yake kuja kuniamini mimi, basi pia apate kile ambacho amekiona kwangu ambacho first kilimwaminisha kuweza kunipa fedha. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo binafsi ndio kusema kwingine au kwa mtu mwingine huwezi kuvipata. Nikipata dili, hakikisha dili kwamba linafika pale ambapo wenyewe wameona kwamba huyu mtu anaweza kulifikisha. Lakini nidhamu ya kazi. Hamna mafanikio bila nidhamu, nidhamu ya kazi. Lakini pia ushawishi kwenye jamii. Hawa ambao tumewalenga leo watumie product yetu, bidhaa yetu ya KBS Group Limited, tunamaanisha kwamba je, inaweza kuwafikia? Mimi ndio mtu pekee mmeweza kuona hata kampeni zangu ninazofanya tu za Mwenyezi Mungu zimefika mbali.
Ni kweli.
Itakosaje leo KBS isifike mbali? Kwa sababu na zile attachment zangu tofauti tofauti ambazo zinaweza kumgusa mtu na akaipenda bidhaa yetu na akaitumia.
Lazima ifike sawa sawa. Mdogo wake na Manara.
Mdogo wake na Haji Manara.
Okay, kwenye hili ambalo limetokea kwa kaka yako, nini hasa kwanza unazungumza? Tuanzie hapo.
Kwangu mimi kawaida, kwa sababu hata vikombe kabatini vinagongana. Kama iko hivyo. Japokuwa kwenye uhalisia naona kama kuna mapicha picha yanaendelea. Na nikisema picha picha mtakuja kunielewa tu siku. Mtakuja kusema kumbuka na maono. So mimi bwana, mimi nimetakaswa. Kwa hiyo hivi vitu navigia sijagi kwa ushabiki kuviongelea. Nataka nifanyie research ya undani.
Okay.
Behind utakuja kuona kuna kitu kimejificha. Lakini kama ndio reality kinachoendelea, mimi naweza kusema kawaida. Kwa nini uje kusikia watu wameachana? Si aliachwa Ruby? Si aliachwa, si aliolewa pia kwa Mwemwe.
Ndio.
Si aliachwa Rushaina?
Ndio, ndio. Ndio.
Na leo sikuachwa Zari.
Ndio.
Kawaida. Kuachwa Zaiylissa leo kawaida. Vitu vya kawaida sana kwa sisi ambao si tumeruhusiwa kuoa na kuchagua zaidi ya wanne.
Sawa sawa, lakini ndio kutoleana siri za ndani?
Sasa hapo kuna mawili. Hapo kuna mawili. Kwenye kutoa siri za ndani kuna mawili. Unajua siku zote ukiona paka imefikia hatua namna hiyo, nimekuambia huenda kuna kitu kinasukwa.
Okay.
Mimi na wewe hatukijui.
Ni kweli.
Unaona vizuri? Au huenda labda kuna biashara kupitia hili wametaka kutengeneza attention kubwa ya biashara. Mimi leo niko tofauti nitakachowajibu. Biashara kubwa wakasema hapana, attention lazima tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kama imetokea ni hivyo, ikitokea ni kweli wamewin.
Okay.
Wamewin kwa 100%, lakini wamefeli vibaya kwa watu ambao wanawatazama. Kwa sababu ukiona paka vitu vimefika kwenye mitandao vya kifamilia, tunakugombana kupo kwa mwanamke na mwanaume, lakini sio hatua kusema kwamba kutoleana siri za undani.
Kwa nini?
Unaona vizuri, mwenzangu anilizishi, mwenzangu afanye hivi, mwenzangu anakibamia, bado dagaa tu unge mchuzi upate mlo kamili wa mchana.
Ni mbaya, ni mbaya. Mlo kamili sana.
Kwa hiyo sasa hivi ni vitu ambavyo vitamshusha mtu.
Okay.
Unaona vizuri, kama unahisi kwamba wewe ndio kupandisha vitamshusha mtu. Lakini kama imetokea kibifu bifu kweli, zile ni hasira, kila mtu anakuwa na hasira yake.
Ndio kutoleana vitu nje, vitu vya Zaiylissa umeviona pale.
Sasa kwani vitu gani ambavyo visema?
Kabati limetolewa la kuwekea viatu, kuna nguo, mafurushi yamefungashwa
Nimestaajabisha, yani Zaiylissa maisha yake yote ameshindwa hata tranka.
hapo sasa.
Yaani au yale manini yale ya wamua wanakopesha, matenga ya wamua wanakopesha.
Matenga yale kweli wa kufunga mabindo yale.
Aisee, sio mabindo, yale yanaitwa mafurushi, sawa. AKA nani GB zile, unaona vizuri eh? Pale unaweza kupata GB 1, GB 2, ndio vile. Kikweli imenisikitisha. Ndio maana nimekwambia siamini, yani sitakuingia mguu wangu wote kama kweli hicho kinachoendelea sasa hivi ni kweli. Lakini mimi kwa akili yangu mimi naona kuna kitu kinakuja.
Nini kinachokufanya uone kama kuna kiki inachezwa hapa kati?
Yaani unajua Zaiylissa kila mwanaume ambaye anatoka naye afu anaachana naye anaachana kwa ubaya.
Ndio, ni kweli.
Unaona vizuri? Naamini hata kama anaenda kuoana na Haji Manara, alishamjua historia ya Haji Manara.
Ni kweli.
Mpaka anaingia alishaona historia ya Haji Manara ikoje. Kwa hiyo sitaki kuamini kama hata kwenye kuachana na hili, kama alivyoondoka kwa Dulla Makabila na Mbwembwe, unaona vile Kebei, unaona alivyoondoka kwa yule jamaa nani Mingo, unaona vizuri eh? Yaani tuli huku nyuma ehe.
Mungu sana.
Yaani siamini kama hapa, kwa sababu jua Haji ana mdomo, mimi nikasome. Unaona vizuri, Haji ana mdomo. Unaona vizuri? Na mdomo wake kweli umenolewa kweli kweli. Yaani kwa Zaiylissa mpaka anaingia pale alikuwa tayari ameshajua kwamba mwanaume anaenda kunioa ni mtu wa namna gani.
Namna gani?
Kwa kama kujipanga alikuwa amejipanga kisaikolojia. Kwa hiyo siamini kabisa kama Zai anaweza kufanya vile.
Ila uvumilivu unaishaga muda mwingine.
Sawa, inatokea, ila nakurudia tena, before hajaolewa na Haji alishamjua Haji ni mtu wa namna gani.
Gani?
Sijaona jipya ambalo limebadilika kwa Haji.
Kwa nini?
Sijaona.
Kwa sababu alisema wenzake wamepita. Ukiona leo zako wananyolewa na Yesu unataka utoe maji kichwa chako unyolewe, ujiandae. Kwa hiyo sikuona kama alikubali kuingia kwenye ndoa, alikabiliana na vyote ambavyo alikuwa anaviona kwa wenzie na vingemtokea.
Lakini kwa Lubna hakukuwa hivyo. Lubna aliondoka kimya kimya, hakukuwa na mabishano.
Na ndio maana nimekuambia kitu kimoja, ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Yaani kwamba na mimi nilitegemea Zai angeondoka pia kwa staili ya Lubna alivyoondoka. Sawa eh? Yaani kwa sababu asingetengeneza attention kubwa. Lakini kwa hiki kilichotokea, yani sitaki kuwa niko 50-50. Niko 50-50.
Sitaki kuamini kama
Sitaki kuamini kama ndio staili ya kwa wanavyoachana. Niko 50-50. Ila mimi nahisi kuna dili. Kwa sababu nilikwambia leo kwamba alikuwa ananyanyasa wanangu awali. Watoto wao ndio wanafanya nao challenge.
Ndio.
Sasa alikuwa hajashiba kipindi kile na njaa.
Unaambiwa kipindi hicho kwa mujibu wa wale ambao walikuwa wana urafiki kabisa na familia, wanasema mtoto wa kwanza wa Manara Hamida na Zaiylissa walikuwa chui na paka.
Wewe unahisi chui na paka inatokea nini wakati kwamba aliyempenda baba wewe ni mama yako?
Hapo sasa.
Inatokea wapi? Yule sio mke mwenzie, yule ni mama yake.
Na ndio maana yule mtoto hakai Tanzania sana, anasoma nje ya, akija anakaa siku mbili tu kwa bibi sana kuliko kukaa nyumbani kwao.
Ah, mimi najua mtoto anasoma nje. Unaona hata angekaa hapa kwa bibi yake kupo. Of course labda huenda mtoto atakushindana na mama yake, ilikuwa kwa sababu Zaiylissa msichana na mtoto pia msichana.
Kivipi?
Kumbuka baba unachomtreat mama mtu kwenye industry sasa hivi kwa umri wake, na mtoto labda huenda anatamani. Kwa hiyo tuangalie vitu viwili hapa.
Okay.
Huenda mama mtoto anapovaa kiatu kirefu, mama naye anatamani hivyo, wote wavae crop top, unaona wavae skin jeans. Sasa mama kuna muda ifika kwamba ujue hii ni chakula cha baba na wewe ni mtoto ambaye uliletwa kupitia chakula cha baba. Kwa hiyo sikuona tofauti. Mtoto atakuwa asimame kwenye nafasi yake kama mtoto na mama itakuwa asimame kwenye nafasi yake kama mama.
Yeah. Mama, sawa sawa. Na nataka tukumalizie hapo. Kuna vile vyungu, vibuyu, picha zimeonekana huko, wanasema nazo pia zimekutwa chumbani.
Kulogwa kwa mwanaume kawaida. Hata mimi narogwa na najua kama narogwa.
We.
Asikwambie mtu sunna kurogwa, madhali anakurogwa usiwe poyoyo, usiwe za mwamo, usiwe zumbukuku, usiwe azonto.
Usi.
Madhali tu kwamba usiwe unasahau familia yako, usiwe unasahau wazazi wako, kurogwa ili umpende. Sawa, na mimi naweza kusema kweli Haji Manara mwaka mganga alipatikana.
Mganga?
Alipatikana Haji Manara.
Kivipi?
Sasa unakuwa unaona anainamishwa hivi. Kila anapoenda anapelekwa tu kama ng'ombe anapelekwa pugu mnada namna hii, twende huku. Wewe unafanya mchezo nini wewe?
Kwa maana hiyo mganga alipatikana.
Yaani ingetulia kidogo tungemuona Haji Manara hadi kwenye kitchen party gala na Zaiylissa namna hii na kuipo naye.
Maana kila anapoenda Zaiylissa mganga.
Sasa na yeye Haji Manara yuko pembeni. Tena anashona sare. Oh, ni sababu mwanamke akivaa gauni la black na mwanaume anatafuta nakshi ya black anaweka. Kwa hiyo jambo lilikuwa tulikuwa tunamuona kumpeleka kangu Haji Manara anakuja hadi kwenye kitchen party gala. Nyinyi mmeshangaa kitenge changu mimi, mngemuona Manara naye kashona kitenge.
Ndio. Na watu wakawa wanajiuliza unapozungumzia swala la kitenge hapo, tunakumbuka Zaiylissa alishona kitenge kina picha za Haji Manara.
Ndio.
Ile nguo itaenda wapi kama kweli hasa kuna mtafaruku kati yao?
Ile ni vazi lilipita kama limepita. Ni sawa hata wewe hapo unaweza sasa ukaenda Mbengo ukaprint kitenge chako imeandikwa Mbengo TV. Unaweza kwenda kuprint kitenge chako imeprint umeandika Bona TV. Unaona vizuri Bingo Online. Umeprint sio imeandikwa sio nani nini Kawambe sio, unaona vizuri My TV, unaona vizuri.
Kawabe.
Kila mtu Bongo 5, kila mtu anaweza.
Kila mtu anaweza. Sasa atavaa nani? Au itabidi amuuzie mke mpya wa Manara, maana kwa tetesi za chini ya kapeti Manara hivi karibuni anaenda kuongeza mke mwingine.
Labda sio mkoa huu.
Kivipi?
Labda ende andeni kwa Msisi kwa Mazingara Sua.
Kivipi?
Hapana, kwa mkoa huu hapana.
Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini?
Hamna kaka. Napoelekea kaka sasa utakuwa utu uzima ovyo.
Kivipi?
Sasa hivi amtafute mwanamke ambaye yani mwanamke huyo asiwe na uzazi.
Eji sawa na yeye.
Anaona vizuri, yani uzazi ashamaliza, ikiwezekana hata siku zake pia mwanamke pia awe ashafunga.
Eji go na yeye.
So jigo, yani mtu ambaye akuja kurelax.
Okay.
Unajua kinachomtofautisha kufikia hivi ni age ya Zaiylissa na yake.
Okay. Okay.
Kaka unajua ana 50 na kama sikosei. Sasa ukiangalia Zaiylissa bado damu changa. Unaona vizuri digidigi kama hindi la kuchoma lile.
Digidigi.
Sasa kuna nini nafikiri? Kwa hiyo mimi ninachomshauri kakaangu, yani akitaka hivi vyote vimwepuke, kama kweli wameachana, atafute mtu ambaye tayari ameshakomaa siku, amtafute mtu tayari kwamba huyu ameshazaa, yupo kwa sababu ya kufanya nini?
Lazima.
Ya kuishi maisha yake.
Kwa sababu ya kuishi. Na nataka uzungumzie hili la mwisho, maana najua unachelewa. Hili la mwisho. Tukitazama Zaiylissa ameweka wazi kuwa Manara hajawahi kumnunulia hata nguo ya ndani. Kweli Manara jinsi alivyo na ubalozi wote aliokuwa nao na makampuni yote anafanya nayo kazi, ashinde kununulia nguo ya 500.
Siamini kwenye hilo, ila naweza nikaamini kwenye utashi wa maneno.
Okay.
Zaiylissa Manara anaweza sikununulie, lakini mengi ambayo unayapata kupitia Manara yalikufanya uwe hapo ulipo.
Okay.
Tusisahau mbachao kwa msala upitao. Usitafune bigi, usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa.
Usiseme bigiji kwa karanga.
Umeelewa vizuri eh? Zaiylissa wa kwa Dula Makabila tofauti na Zaiylissa sasa hivi. Zaiylissa sasa hivi ukilisimama, wakisimama sasa hivi Zaiylissa wa Haji Manara alikuwa Zaiylissa wa moto.
Alikuwa anavaa pedo kujisemea Haji.
Kule alikuwa anaonekana Zaiylissa wa vibobu.
Anavaa pedo.
Unaona vibobu vya Jodijo, unaona vizuri. Alikuwa anaonekana kule Zaiylissa wa hivi. Yaani demu fulani hivi wa kawaida. Lakini brand ambayo ameipata kwa Haji Manara, asijisahau. Usimtukane mamba kama mto hujavuka.
Sawa sawa.
Usijisahau. Yaani mwema harisi na ubaya akosi. Hawezi kuwa na mema yote, pia hawezi kuwa na mabaya yote.
Sawa.
Kwa hiyo kuna machache ambayo amekutengeneza umekuwa wa leo.
Sawa sawa.
Au hata kina na collection kina nani kina Lulu Hair wanakupa nywele, wanakupa nguo kwa sababu walikuona una mtu ambaye amepick na amekupikisha kweli, umepikika kweli kweli, umeiva. Kwa hiyo usijisahau kwenye hilo. Tungemwacha Zaiylissa Dulla Makabila, angeendelea bwana yake sasa kwa anavaa nini viwigi. Angekuwa anaendelea kumdesign Dula tu kuvaa viwigi kwenye show. Tofauti na huyu ambaye ungemuona sasa hivi.
Angeendelea yeye kuvaa vipedo.
Kabila kabisa yani. Taiti za 12,000 angezipata kule kule, hawezi kabisa.
Kujisemea kaka yake Manara. Sawa.
Brand iliyotengenezwa na Manara ni kubwa, the big brand. Aiheshimu sana.
Sawa sawa. Neno moja kwa
Kumbuka umshauri Zaiylissa arudi kwa Dulla kwa sababu kuna watu wanasema kwamba.
Dulla anaweza kawa sababu.
Yani mimi si mshauri. Japokuwa Dula najua mshirikina, unaona vizuri, Dula mshirikina namjua na ushirikina naupenda kwa sababu ukimwangalia hata Dula mwili wake unachale kama kibao cha kashata. Najua hilo swala. Lakini mimi simshauri Zaiylissa kurudi kwa Dula. Atakuwa ameenda kufa.
Kivipi?
Kufa hata kwa dau. Labda wanjunjane.
Kwa hiyo lile gari
Kunjunjana kisirisiri wanjunjane, lakini kusema kwamba binafsi aende kwa Dula.
Lakini tunakumbuka vizuri alimnunuliaga gari Manara alimpa gari Zaiylissa.
Nani? Kwani ilipata ajali gari imetoka? Ilipata, mimi nakumbuka mwisho ilipata ajali.
Ndo haijatoka gereji mpaka kwa maana Manara hana uwezo kutoa gari gereji.
Ah, sijajua sasa behind kwa sababu tumeona mwanamke sasa hivi ana request kama mimi tu.
Ana request wewe naye hamna tofauti, ila uzuri wewe una gari yako umepewa na umenunua na elimu ukapewago kipindi kile.
Mwendo wa boda boda. Na mwendo wa boda boda.
Kwa yeye mwenzetu kaingia kwenye umaskini asirudi kule.
Asirudi kwa Dulla Makabila.
Lakini Dulla inaonekana
Akitaka brand yake itulie vizuri, asirudi kwa Dulla Makabila.
wanasema Dulla ndo sababu ya hichi.
Haiwezekani, Zai tu labda huenda tu mwenyewe alikuwa na muda wake, target zake, target zimeisha, akaamua move on.
Sawa, sasa tuseme asante sana.
Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.